Baada ya familia, unajua binadamu tumejipanga groups. Ukiwa peke yako, si wewe unaitwa mtu mmoja, unaweza fanya kitu kweli?
Hakuna.
Alafu tunaenda Mungu akasema ya kwamba mtu mmoja hawezi kaa naye pamoja peke yake vizuri, lazima wawe wawili watengeneze nini? Familia. Unakuta mwanaume anaoa mwanamke, alafu wanakuwa familia, wanazaa watoto. Hii inakuwa ndio msingi wa nini? Wa jamii.
Jamii.
Nasi serikali baada ya kuona kwamba umuhimu wa kuwa kwamba lazima tushirikiane, tukasema acha tuwe na nyumba kumi katika kumanage maneno ya security, maneno ya kijamii na yale mengine yote ambayo yatakiwa katika hizo nyumba kumi. Kwa hivyo nyinyi kama viongozi wa nyumba kumi mnatekeleza majukumu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tuko na usalama katika taifa letu. Nasi kama serikali tunatambua umuhimu wenu kama kiunganishi kati ya wananchi wengine na serikali. So tunategemea nyinyi kutupatia habari na kusuluhisha mambo mengi ambayo yangefika kwetu. Nyinyi wenyewe huwa mmesuluhisha na mmemaliza zile shida ambazo zote zingekuja kwetu. Kwa sababu tuko na assistant chiefs, tuko na machifu hapa. Kama maneno yote ya yale ambayo yanatokea katika cluster hiyo ya nyumba kumi yangekuwa yanafika kwa ofisi zao, haungefanya maneno mengine. So nashukuru sana kwa ile kazi nzuri mnafanya kuwasaidia katika kumanage social issues na maneno ya security. Na tunawapongeza na tunaomba tafadhali muendelee kufanya kazi nzuri namna hiyo. Pili, tumekuwa na ukosefu wa usalama katika hii town yetu ya Mandera, town ya huko Elwak na kwingine kwote hapa kwetu Mandera County. Si ni kweli? Si mnasikia hiyo maneno? Juzi ile incident ya mwisho ilitokea ni kwamba tulipoteza driver yetu ambaye aliuliwa na changili, na hiyo changili wakachukua pia gari ya serikali. Tunalaani kitendo kama hicho kwa njia zote, na ndio ningependa kuwaomba nyinyi sasa ndio masikio na macho ya serikali na wananchi katika mahali ile mnakaa. Tafadhali tupatieni habari wakati mnasikia watu wanapanga vitu kama hizo, tupatieni habari mapema ili tuweze kuzuia, kwa sababu tusije tukawa ya kwamba tunaanza kulaumiana kwamba hii ingekuwa hivi, hii ingekuwa hivi, hii ingekuwa vile. Kama tungekuwa tunapeaneni ujumbe, kama nyinyi mngekuwa pia mmefungua masikio yenu yote na macho yenu yote, mwanze kusikia huyu kijana anapanga nini. Na kuna wengine wengi ambao wako katikati mwetu ambao wanapanga maneno kama hayo. Tungezuia kitendo kama hicho. Tungezuia dereva kuuliwa, tungezuia gari ya serikali kuchukuliwa. Saa hizi kuna wengi wanapanga maneno mengi mabaya kututendea katika jamii. Si ni kweli? Tuko na vile serikali inapanga kutekeleza maneno mazuri, mhalifu naye anapanga kufanya nini? Kuharibu ile usalama ambao uko katikati mwetu. So ni jukumu letu kama wananchi watukufu, kama wananchi wazalendo, tujitolee, tuchunge nchi yetu kwa kila njia. Tusichukulie kwamba kuhakikisha kwamba kuna usalama ni majukumu ya polisi. Sio ya polisi, ni majukumu ya wewe mwananchi, mshirikiane na wale mnaishi na wao pamoja, mtupatie ujumbe kwa upande wa serikali ili yule ambaye anapanga maneno mabaya katika jamii tuweze kumuondoa katikati mwenu, muendelee kuishi salama katikati kama nyinyi kama wananchi. Si ni kweli? Ndio maendeleo yanaweza kuja. Fedha nyingi ambao zinakuja hapa Mandera zingekuwa zinafanya maneno ya development, sasa zinaenda kwa maneno ya kumanage security. Si ni kweli? Kwa sababu ningependa kushukuru kwanza county government ya Mandera, wametupatia magari 10 Ambao tunatumia katika kumanage maneno ya KPRs, maneno ya movement ya KPRs ama NPRs katika county hapa Mandera na kwingine huko nje. Na pia wanawalipa hao, pia kuna stipend kidogo ambao wanawapatia. Najua haitoshi, lakini heri kidogo kuliko bila. Si ni kweli? So ndio naomba kwamba tafadhali tushughulikie maneno ya usalama wetu kwa kila njia, kwa sababu hizi fedha nyingi zinaenda katika kumanage maneno ya security. Saa hizi zingekuwa zinatumika kutengeneza barabara, kutengeneza boreholes, kutengeneza classrooms na kutengeneza vitu zingine zile nyingi ambazo tunahitaji kama jamii, kama tungekuwa tuna manage security yetu vizuri. Tuko na aliens wengi ambao wametoka huko nje, wametoka upande wa Somalia, wametoka upande wa Ethiopia na wanaishi katikati yetu. Tafadhali nyinyi kama nyumba kumi, jueni ni nani ambaye anaishi katikati yenu katika nyumba kumi hiyo ambayo unaishi. Itakuwa aibu sana kama wewe nasikia umesema wewe ndio overall chairman katika barua yako, overall secretary katika Shafi Shafi location. Lazima mjue nani ambao wanaishi katika hiyo sehemu ambayo tunaishi. Kama ni mgeni amekuja, amekuja kwa nani? Ametoka wapi? Hataishi kwa muda gani? Lengo lake ni lipi? Ndio uweze kujua. Na lazima ujue jirani yako. Jirani yako kana mabibi wangapi? Hao mabibi wanaishi namna gani? Watoto wake wanasoma shule gani? Ama wanafanya kazi gani? Wakati anajenga nyumba ya ghorofa, hizi fedha ambayo anatumia kujenga nyumba ya ghorofa ametoa wapi? Anauza mihadarati ama anafanya biashara ambayo hairuhusiwi? Ndio namna hiyo tunaweza kusaidia nchi yetu iweze kwenda mbele vizuri, si kweli? So ninaomba tafadhali nyinyi kama wale maofisa wa nyumba kumi katika nyadhifa zile ambazo mko nazo, nimesikia kuna secretary, kuna chairman na kuna machief, kuna ofisa wa usalama. Shirikianeni ili muweze kujua kwamba tunaelekea mbele namna gani na tunahakikisha kwamba area yetu ile ambayo tunasimamia inakaa namna gani salama. Tunaishi na nchi ambayo haina serikali. Watu wa huko wanatafuta kila siku njia ya kuja hapa kwetu, kuja kuwa Wakenya. Si mtu akitaka hata wakati mtu anataka kuoa ama kuolewa, unataka kuolewa kwa jamii ile mzuri, si ni kweli? Hata wao wameona kwamba sisi ni wazuri, ndio wanataka kuja hapa wengi. Tusiwakaribishe, tusikaribishe kila mtu ambaye anakuja, kwa sababu nia yake ya kuja huwezi kuijua. Kuna wengine wako na nia mbaya, wanataka kuja kuharibu ile amani yetu ambayo tumekuwa nayo muda wote. So tuchunge, tujue, jua jirani yako, jua mgeni wa jirani yako. Huko kwingine hata jirani, hata mtu ukiona mtu kwa shamba la mtu mwingine, unauliza wewe ni mfanyikazi wake, hata unampigia simu unamuuliza. Na wewe ukiona mtu ao kwa nyumba ya mtu mwingine hapo, ulizeni mjue huyu ni mgeni, anakaa muda gani na kazi yake ni gani anafanya hapa. Kuna watu ambao wameenda wakaingia hizi vikundi za uharibu kama Al-Shabaab. Wanaenda wanapotea kutoka katikati mwetu, wanaenda nakaa huko kwa muda mrefu. Wakikaa huko, labda maisha yamekuwa magumu huko, wanarudi, wanaanza kujaribu kufanya integration bila kupitia zile njia na taratibu, ndio wafanyiwe counseling, watafutiwe mbinu ya kuwasaidia ili waweze kuingia kwa jamii. Anakuja tu, anarudi, anapotea, anarudi, anaishi, na tena anatoka, anaenda, anarudi. Nyinyi kama jamii, you don't bother. Hamjiulizi huyu kijana amekuwa wapi, huyu mzee amekuwa wapi huyu muda wote, huyu msichana amekuwa wapi? Kwa sababu maneno sasa ya terrorism sio pressure ya vijana peke yao, hata wasichana wameingia huko, si ni kweli? So tuulize na tujiulize, amekuwa wapi na wakati amerudi anafanya kazi gani? Ndio njia hiyo, mtu kama huyo kama amerudi, Aweze kutafutiwa njia ya kusaidiwa, aweze kuwa raia mwema katika jamii. Ndio namna hiyo tunaweza kuwa sisi tuko in charge ya security yetu. Ninaomba tafadhali mupeleke hizi jumbe huko nje kwamba ni sharti na ni muhimu sisi kama wananchi tufanye kazi unyo kwa unyo ama hapa kwa hapa na serikali na maofisa wa serikali, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunaishi kwa njia salama.